Wamefika kwenye ofisi hizi zaidi ya mara tatu hawapati ushirikiano.
Akiwa katika kijiji cha Kisopwa barabarani, Mheshimiwa Jokate anaonyesha kukerwa na kitendo cha viongozi waliopewa dhamana na serikali kushindwa kusimamia miradi, hali inayomlazimu kumwagiza mkurugenzi wa halmashauri kumhamisha afisa huyo ili kupisha watakaoendana na kasi ya rais katika kuleta maendeleo kwa wananchi.
Yaani hilo jambo limenisikitisha sana. Yaani DAWASA wenyewe alivyoniambia, nikaongea mpaka na mkurugenzi na nikasema jamani, basi pengine huyu hatoshi kwenye mjini, labda apelekwe kwenye vijiji. Mimi nimeelekeza mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Kisarawe abadilishe mtendaji wa kijiji cha Kisopwa barabarani. Lazima kiendane na hadhi ya kukaa barabarani. Lazima ipate viongozi wanaoenda na kasi ya Mheshimiwa Rais katika kutatua kero na kufanyia kazi maelekezo ambayo serikali kuu inatoa. Bora lawama kuliko fedheha. Atafutiwe kazi sehemu nyingine.
Na leo umekuja mwenyewe umeona mpaka sasa hivi hapa hakuna ambaye aliofika katika viongozi wetu. Kwa hivyo hili tatizo sisi hatuwezi tukasema, manake kama tukitamka mtatuona watu wa Kisopwa wazee wale wanafiki, lakini mheshimiwa umeliona mwenyewe.
Aidha, Jokate akawahakikishia wananchi hao kuwa mpaka kufikia Oktoba mwaka huu wataanza kupata maji safi na salama kutoka katika mradi mkubwa wa maji uliozinduliwa na rais hivi karibuni, ili kuondokana na adha ya kutembea umbali mrefu kufuata huduma hiyo ambayo imekuwa kero tangu taifa lilipopata uhuru wake.
Wananchi lazima ifikapo Oktoba mpate nini? Maji. Na maji haya ni safi, salama, ya uhakika. Tangia tusimamie mradi umezinduliwa, ulianza kufanya kazi mwaka jana mwezi wa 11, sijawahi kukatikiwa maji mimi nyumbani kwangu kwa sababu na mimi nakaa Kisarawe. Kwa hiyo ni maji safi, salama na nini? Ya uhakika. Maji ni msingi wa usafi wa wanafunzi. Pale Minaki wanafunzi walikuwa wanakufa kwa sababu ya typhoid. Lakini leo hii tunapata maji tunashindwa, viongozi tunashindwa.
Ahmad Nandonde, EATV, saa 1, Kisarawe, Pwani.